Ya 310. Na huyu mtu ni mjanja, aliitisha wazazi wetu 310 akaweka kama sadaka ili Gen Z mpate kitu ya kukula. Si umpigie makofi. Ha? Kama hangeitisha sadaka ya 310 kwa wazazi wenu, hao wote walikuwa hapo, walikuwa wanasema wanakujanga sukuma kwake Mogerale yaku. Mogerale yaku. Si alichanuka? Akaitisha wazazi, watoto tupate, si ndio? Si tumpige makofi jameni. Sitaki nitaje hapa. Sitaki nitaje hapa. Njia ya tatu tutatumia. Na ninaongea hivi nilikuwa kwa madhabahu. Njia ya tatu. Mnaona huyu mtu? Mnaona hawa watu? Hapa tuko ni Njiru. Mtumishi wa Mungu amesema iko siku walikuwa naye pale OTC. Hii maneno hajaanza leo. Makofi mazuri tafadhali. Rafiki yetu Daktari Victor na Maitowito na waombolezaji wale ambao wamekuja hapa siku ya leo, hamjambo? Hamjambo tena. Tusalimiane hewani, tusalimiane hewani. Ngai ni mwega na hĩndĩ ciothe. Asanteni sana. Yangu itakuwa machache, na kabla nizungumze, nimepatiwa nafasi na kiongozi wetu hapa niweze kuwajulisha wale viongozi ambao tuko na wao hapa, na niliona alitangulia kutupatia wanasiasa wale wanapigania viti hapa, kwa hivyo hatutarudi hapo. Pengine nitaita, niko na mbunge pale kutoka Lari constituency anaitwa Kiarie Kenneth, anapigania kiti Lari constituency na chama cha DCP. Niko na mbunge mwingine hapo kutoka Githunguri, tuwapigie makofi, anapigania kiti ya ubunge kutoka Githunguri. Watatusalimia kwa ufupi, na wale ambao wamekuja hapa pengine hawajapata nafasi ya kutoa msumari kama mimi, ni vizuri tukumbuke, kwa sababu kiongozi wetu, nimeangalia hapa, nimeona zile box ziko ni za tithe na sadaka, na kwa vile ambavyo leo si Jumapili, nafikiri hatutoi sadaka, tumekuja maombolezi, kwa hivyo tutatoa msumari, si ndio? Kwa hivyo wale ambao wamekuja pengine sawa sawa, tutasalimiwa na hawa, halafu nitaita hawa wengine tukiendelea. Karibu Kiarie Kenneth.
Asante. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina yangu ni Kiarie Kenneth ama General KK. Mimi ni kijana shupavu wa kutoka Mlima, na huko sisi majenzi tunasimama na Kanyari kwa yale yamempata. Ni rafiki yangu sana na namwambia pole sana kwa yale amepata familia yake. Na mimi kama kijana ambaye ametoka pale Kiambu mahali panaitwa Lari, niko na mambo chache tu nataka kuongelelea hapa. Ya kwanza kabisa, nimeona na nataka kushukuru wana TikTokers wote kwa kuja kushikilia Kanyari. Pia nataka kushukuru content creators wote kwa kushikilia Kanyari na pia watu wa hapa Njiru. Hebu watu wa Njiru mjipigie makofi. Mmefanya kitu ya maana kukuja kulia na Prophet wakati anapitia wakati mgumu, amepoteza mama ya watoto wake. Na mimi niseme hivi, juu nimeona nyinyi ma TikTokers mnashikana pamoja, na nikasikia Githaiga akiwa amesimama hapa akasema watasimama na Kanyari. Kuna mambo nimekuwa nikiona pale kwa mtandao ati kwamba Kanyari hatapewa watoto wake, na hiyo ni jambo ambalo hatuwezi kubali, si ndio? So sisi tutasimama na yeye. So hiyo mambo inaendelea, hiyo mipango ati baada ya mazishi watoto watapelekwa sijui Amerika, vitu kama hizo zimekuwa zikiendelea. Mtakubali hiyo? Si Kanyari amekuwa akisimama na nyinyi watu wa Njiru? Si heri tutoke nje tuandamane, tuhakikishe ya kwamba hawa watoto hawajaenda mahali. Ni lazima watoto waende kwa baba yao. Hakuna saa zile baba wa kambo So hao wanaeneza propaganda na kujaribu kuonyeshana kwamba kiongozi wetu ama prophet wetu hafai kuwa na watoto, wanakosea sana. Na unajua mimi nimekuwa nikiona pale kwa mtandao watu wanasema ati mimi ni brother ya Kanyari. Si umeona brother ya Kanyari hapa? Nafikiria nimepewa mwili mzuri na nitabarikiwa hivi punde nikuwe na pesa kama Kanyari. Unajua Kanyari ni tajiri. Na Kanyari anaangalia kila mtu hapa. Hapa kuna mtu hajakula kitu ya Kanyari? Si nyinyi wote mmekula kitu yake? Si ni mtu wa maana? Niliona juzi amejengea mama nyumba pale Murang'a. Hebu mpigieni makofi. Nimeona ametengeneza barabara hapa Njiru. Nimeona anasaidia vijana wapate kazi. Hata juzi watu wamejaribu kunipiga sana pale kwa mtandao, kwa sababu tulikuja tukachomea nyama pale na Kanyari. Na sisi hatukuwa ati tunachoma nyama kwa madhabahu hivyo mnasema. Si tuko tunaonyesha vijana jinsi ya kutafuta pesa. Hiyo ni mbaya. Si ni sawa sawa hiyo? Na tunaona kiongozi wa Gen Z yako hapa. Kiongozi wa Gen Z Mr. Frank ambaye ni presidential candidate, anasema anasimama president wa Kenya. Hebu mpigieni makofi. Vijana wakijituma tunawapigia makofi na tunawasaidia. Najua tutaendelea kufanya kazi pamoja Mr. Frank, na nashukuru waheshimiwa wote, Honorable Madhai, nashukuru hata Kariuki, Comfort Homes, hata naona Ringtone. Ringtone huyu ni mwimbaji mkubwa sana. Alikuja shule yetu kutuimbia na akafanya tukaribie Mungu zaidi. Na nashukuru waimbaji wote, hata Betty Bayo nyimbo zake zimetulea tukajua Mungu na tukakaribia Mungu. So mimi sitaki kuongea mambo mingi, lakini hivyo tumeongea wana TikTokers, tusione prophet wetu akivinywa tunyamaze, si ndio? Tusimame imara na tusimame na prophet wetu. Kama utasimama na prophet, wacha nione mkono. Asanteni, Mungu awabariki. Niseme mimi nikiwa kijana hivi nasimama kiti ya ubunge ya Lari constituency. Hebu nipigieni makofi bana. Si Gen Z tumetokea juzi pale tukapigana na finance bill. Tukarudi tunapigana na hii mambo, hata hii wanaleta ya kusema ati watafunga mitandao. Tutakubali hiyo maneno? So mimi la mwisho kabisa nitasema hivi. Sisi juu mimi niko kwa chama ya DCP na kiongozi wetu Rigathi Gachagua, niliona alituma rambirambi zake kwa Prophet Kanyari, na niko na uhakika ya kwamba 2027 sisi tunachukua serikali, na ile kiti alisema anataka kiti ya kuwa ambassador wa all single women. Nikiingia bunge nitahakikisha hiyo kiti amepata, na watu hapa Njiru mambo yao iendelee kuwa sawa sawa. Na niambie hawa vijana wadogo majenzi wenzangu, nikimaliza, tuendelee kusimama na ukweli, tusikubali nchi yetu ipotelee. Mliona vile Tanzania kumeendelea, hiyo mambo hatutakubali. Na kama hapa kuna marafiki wa Kasongo, waende wamwambie, mimi kijana shupavu kutoka mlima, siogopi kumwambia ni one term. Si ni one term? Wale wana tumeambiwa tusiseme siasa juu tunaomboleza. Lazima niwakumbushe hao wasaliti, hao waongo, hao wezi, hatuwataki waongoze nchi yetu. Asanteni na Mungu awabariki.
Hebu fanya hivi. Unajua tuko kwa kanisa. Nisiharibu wakati kuacha hapa nikichapwa. Sawa sawa. Tumpigie makofi anakienda kuketi. Dakika moja kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mi kwa majina naitwa Shiko Muthoni. Nimetoka eneo bunge la Githunguri na ninapigania kiti cha ubunge cha Githunguri constituency. Yangu ni kidogo tu juu mengi yashasemwa, na ningetaka kutoa rambirambi zangu kwa pasta wetu Kanyari kwa sababu wacha niseme ya kwamba I'm so proud of him because of standing with his children even in the absence of their mother.
Si wanaume wengi wanaweza fanya tendo kama yenye yeye amefanya. Kila mwanaume hapa anafaa aige tabia ya huyu bishop wetu, kwa sababu ni wengi huwa wanapotea, wanaacha wamepanda mbegu alafu wanatoroka. Na mimi nasema Bishop Kanyari apewe haki yake, apatiwe haki ya kulea watoto wake, kwa sababu ni yeye baba mzazi, na kila mtu anajua hivyo. Hata wenye wanataka kumnyanyasa wanajua Kanyari ni yeye baba watoto, si ndio? Kwa hivyo nasema pole kwako, na hata hivyo Betty ameenda, tunajua watoto wameachwa mikononi mzuri ya baba yao. Kwa hivyo natoa rambirambi zangu kwako na kwa watoto, na Mungu aendelee kuwabariki na awalinde, na hata hiyo safari ingine ya baada after mama yao ameondoka, Mungu aendelee kuendelea nawe. Nimesikia watu wa hapa Njiro wamenena mambo mingi sana juu yako. Sasa nikajiuliza, kama Kanyari anawezana na Njiro mzima, je, watoto wawili tu? Je, watoto wawili na ni damu yake? Pastor Kanyari apewe haki yake. Asante.
Tumpigie makofi. Huyo ni Gen Z mwenzetu pia, anasimama kiti pale Githunguri. Yeye ndiye anaelewa, anajipanga kutoa yule mama anaitwa Mushomba, yule ambaye alinipeleka kotini kwa sababu ya kusema ukweli. Tuko na the immediate former president wa bunge ako hapa, Bwana Frank, na anasema anawania kiti ya urais ya Jamhuri ya Kenya 2027. Tungetaka tumkaribishe pia akuje aseme jambo. Karibu sana kiongozi, au useme jambo kwa ufupi, nikielekea kutamatisha kipindi changu vile ambavyo nimepatiwa instructions. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Before niongee, nimekuja na wenzangu watatu. I wish waje hapa wawasalamie, alafu pia mimi niwasalamie.
Haleluya. Praise God. Kwa majina naitwa Daniel Otieno, mtandaoni ya Daniel. Na sisi wote natumaini mnaona si wote ni vijana. Na kwa hivyo tuko hapa kupigania nchi yetu ya Kenya. Tuko hapa kupigania haki, na saa hii tuko hapa kupeana rambirambi zetu kwa mzee Prophet Kanyari. We are with you together and condolences, Mr. Prophet. Thank you.
Praise God Church. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanisikiza, hebu nipungie mkono kidogo hewani. Asante sana. Makiwa Pastor. Tumeleta rambirambi zetu sisi kama vijana, kwa maana tangu mwaka jana tulimuona pastor tulipokuwa tumekatazwa na hii serikali kuwa hakuna mahala tunaweza kimbilia, tulimuona pastor alitufungulia mlango mwaka jana, na kwa hivyo sisi kama vijana hatuwezi sahau yale mambo ambayo ulitutendea wakati tulikuwa katika hali ngumu, serikali ikitukimbiza left, right and center. Pastor alijitolea akasaidia wale wengine walikuwa wamekuja kujisitiri hapa hapa kanisani. Ndio kwa maana sisi kama vijana tumeleta rambirambi zetu leo, na tutakwambia huo moyo ambao ulikuwa nao mwaka jana usiache kuyatenda yale mema ambayo ulikuwa unatendea vijana, kwa maana sisi tulijitolea kwa mhanga na tunahakikisha na tunawaahidi hata kanisa leo hii, sisi kama vijana hatutakubali ama hatutabaki nyuma saa zile hii serikali inatunyanyasa vile ambavyo tunaendelea kunyanyasika. Na kwa yale mambo ambayo yametokea yote, Pastor, sisi tumekuweka katika mstari wa kwanza wa maombi, na sisi kama vijana before tulale tutakuwa tunasali lisali moja kumuomba wale wanataka kukunyanyasa wakupatie haki yako, uwe na idhini kamili ya kupata watoto wako. Kanisa, before ulale kama mwanakanisa wa hapa, angalau usali lisali moja kuwakemea wale majamaa wako na pepo. Hebu Pepo ishindwe. Wale majamaa wanajaribu kumdhulumu pasta, tunawaambia Mungu halali, na yule Mungu aliyetupigania wakati mwaka jana atakupigania pasta, na utakuwa victorious kwa hii war ambayo inakufesi. Asante sana kanisa, na nawashukuru.
All right. Praise the Lord, church. Come on, praise the Lord. Wave to me if you can see me. Praise the Lord. Thank you very much. My name is Anthony Karumba, of course, the Gen Z 001. And today we are here, first of all, to condole with you, Prophet Kanyari. We love you so much as Kenyans. And all I can say is that death is such a lonely and a private matter that all others, however loving, we can only be observers. Let Betty's soul rest in eternal peace. And to us, the fellow Kenyans, I want to tell you, good people, we as the Kenyan people, the young people, I stand here to tell you, there was a time in the Bible when the Israelites cried to God out of their afflictions by the king Pharaoh. When they cried to God, God gave them Moses. Kenya is bleeding. Kenya is crying out of the afflictions of bad governance, corruption, lack of transparency and accountability. And God responded to the cry of the young people, to the cry of Kenyans, by giving us the Gen Zs. Vijana mpo, we are the people that God has raised to fight and bring the good governance to this Republic of Kenya. And the people we are fighting, they have one thing in common called love for power. But we as Kenyans, we have one thing in common called the power of love. Kenyans for Kenyans, let's stand for each other because we know under the blue skies, within the coast of this territory of the Republic of Kenya, we are one, but one family called Kenyans. Thank you very much, and Prophet, God bless you. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. My name is Francis Awino. Of course, I'm the current leader, Gen Zs, under Vibe Tribe, immediate former president, Bunge la Mwananchi Kenya. And today, it's a very important day to us because Kanyari is my friend, and that's why I'm here. And I want to say a story you don't know. My first experience being in Nairobi, nilikuja nikapotea. And when I started asking around, kwa sababu by that time simu zilikuwa zile za box, za booth. I asked a friend after kupigia brother simu nikamkosa. Akaniambia enda Nyamakima, kuna kanisa iko na kesha pale, enda lala ukiomba, asubuhi enda tafuta brother yako. Na nikaenda kwa kanisa ya your mom Nyamakima, na hiyo siku nikalala hapo, nikakuja kwako nikakwambia nasikia njaa, ukanipatia toast na mkate. Mungu akubariki, akuzidishie na pole sana. Nikimalizia 2024, I'm the first person who started the Gen Z's demonstration. Tarehe 6 mwezi wa 6. I took a petition to parliament after kusoma finance bill na nikaona haiangazii malilio ya Wakenya. Juzi sasa yenye president alisign bill petition number 677 of 2025. I was given orders kuwa hiyo bill isimamishwe That the right of a common mwananchi is adhered to.
Yes, thank you. Asante. Asante.
Asanteni sana. Mungu abariki Kenya na Mungu awabariki wote.
Yes. Thank you. Thank you.
Tuwapigie makofi mazuri, tuwapigie makofi mazuri. Aki, tafadhali watu wa Njiru, wale ambao ni washirika wa hapa, mtuie radhi. Tungetaka sana tuongee dakika moja moja tuketi, lakini sasa aposto wenu amekuwa wetu sisi zote. Sasa si mtu wa Njiru tena, sasa amekuwa ni kiongozi wa taifa. Si mnaona watu kutoka jamii zote wanakuja hapa? Si mnaona watu kutoka mimi nimetoka Mbeere North. Nilikuwa hapa siku ya Jumatatu tukiwa na apostle, nikakimbia kule kuna uchaguzi. Nimekuja usiku ndio nikuwe hapa siku ya leo kwa sababu ya heshima ya yule mtu. Kwa hivyo mtuie radhi, huyu sasa amekuwa kiongozi wa taifa. And you know the funny thing with Bishop Kanyari, ako na version mingi, iko wala watu wanamjua ile mambo ya 310. Na huyu mtu ni mjanja, aliitisha wazazi wetu 310 akaweka kama sadaka ili Gen Z mpange kitu ya kukula. Simpigie makofi. Kama hangeitisha sadaka ya 310 kwa wazazi wenu, hao wote walikuwa hapo, walikuwa wanasema wanakujanga sukuma kwake Mogerale yaku. Mogerale yaku. Si alichanuka akaitisha wazazi, watoto tupate, si ndio? Si tumpige makofi jameni. Iko wengine wanamjua kama kiongozi hapa, wala watu wa Njiru. Ningetaka niambie ndugu yangu kitu moja, and that is why I came all the way from Embu. Leadership is about providing solutions. Hiyo tu ndio maana ya uongozi. Mtu asikwambie Kiswahili mingi ama mambo mingi. Uongozi, it is providing solutions. Kazi ya Musa kutoa wana wa Israeli from the Egypt to the promised land ilikuwa moja peke yake. Wakifika jangwani anapeana chakula, wakifika kwa mto anatengeneza barabara, ikishindikana anawaambia ni hivi. Hiyo tu ndio ilikuwa kazi ya Musa, kutoa watu from Egypt to the promised land. My friend Bishop, so far I think ni wale tu hawataki kujua ama kuona umesaidia watu wa hapa sana kwa njia mingi kutatua mashida. Hiyo shida umekuwa ukitatua hapa, hiyo ndio uongozi. Mtu asikudanganye. Na ukiambiwa kitu kingine na mtu, huyo ni mwenda wazimu, huyo ni mwenda wazimu. Uongozi ni ile kazi ambayo unafanya hapa Njiru ya kutatua mashida za watu wa hapa. Si mpige makofi. Nikimalizia, iko mama na ni rafiki yako anaitwa Dem wa Miradi ama Grace Wanjiru, ni rafiki yako. Tulikuwa naye hapa Monday, siku mambo ilifanyika. Ako nje ya nchi, ameenda biashara nje. Amenipigia simu akaniambia nikupatie pole zake, na akanitumia 10,000, akaniambia hiyo ndio msumari yake. Alafu kama ilivyo desturi, naona watu wanaenda na ng'ombe kule kwa baba. Sio ni desturi ya kuomboleza, si ndivyo tunafanyaga? Kama tuko tuwekaga. So juu hatuna ng'ombe mingi za kuleta, wengine wetu ni Gen Z, tutaleta ile tuko naye. So hiyo 10,000 ya Mama Miradi, na mimi nitapatiana 5,000 kama msumari yangu, kama msumari yangu ya mwisho, ya mwisho kabisa. TikTokers nimeona wako hapa, na kama iko watu Mungu atatumia wakati huu kukomboa taifa la Kenya ni TikTokers, Facebookers, YouTubers, the Gen Z in general. Ningetaka tu niwaambie kitu moja. Hiyo umoja muko naye, msikubali mtu aingilie. Mimi ni mtu wa TikTok na timu yetu hapa ya media iko hapa, Chimamoto, Kikuyu Star, Jana TV, Kiambu News, tuko na Movies. Timu yetu ya media Chimamoto zote ziko hapa. Mimi ni TikToker pia, lakini sikujangi mara mingi kwa mikutano zenu kwa sababu mmekuwa so ruthless kwa wanasiasa. Na mjue mimi ni youth leader wa DCP Kiambu County. Kwa hivyo nikikuja kwa mikutano yenu already niko na identity ya siasa, pengine hamtanitaka. That why sikujangi. Juu sitaki kuharibu. Lakini nawapenda sana, mimi ni mmoja wenu. Kukiwa na jambo nitakuwa nachangia. Kukiwa na chochote nitakuwa nahakikisha kwamba ni wasupport. Kwa sababu ile kazi mnafanya ndio mimi nimekuwa nikifanya ya kutetea haki na ukweli katika taifa la Kenya. Biblia in the 10 Commandments Mahali imesema usiwahi chukua bibi ya mtu. Prophet ako pale, Maina wa OTC ako pale. Biblia kuna mahali inasema usiwahi chukua bibi ya mtu, lakini haisemi usiwahi chukua watoto. Mnajua ni kwa nini? Hata Mungu na akili yake hange imagine iko mtu anaweza chukua watoto wa mwenyewe. Ndio maana hata hakuona haja ya kuweka hiyo katika Ten Commandments, because hata kwa Mungu is not imaginable ati unaweza chukua watoto wa mwenzako. Hiyo ni makosa hata kwa Mungu, haiko ina exist. Hatarajii mtu mwingine achukue watoto wa wenyewe. Na kwa sababu ya hiyo, mimi nataka niambie rafiki yangu hapa, tutatumia njia tatu. Njia ya kwanza inaitangwa ya kutumia akili na urafiki. Sawa sawa, mnaongea, mnakubaliana. Ndio njia ya kwanza tutatumia. Bishop ako pale atatuambia ama itawaka. Njia ya pili tutatumia, na shida na wala watu ni marafiki zangu wananifuataka sana kwa mtandao. Tash is my friend. Njia ya pili tutatumia hiyo ya urafiki ikishindikana, tutatumia ya demokrasia. Ya demokrasia inasema tuende wapi wapi, haki ifanyike, serikali i make sure kila mtu amepata haki yake. Njia ya tatu tutatumia, njia ya tatu tutatumia, hizo mbili zikishindikana, sitaki nitaje hapa, sitaki nitaje hapa. Njia ya tatu tutatumia, na ninaongea hivi nilikuwa kwa madhabahu. Njia ya tatu, mnaona huyu mtu, mnaona hawa watu hapa, tuko ni Njiro. Mtumishi wa Mungu amesema iko siku walikuwa naye pale OTC. Hii maneno hajaanza leo. Njia ya tatu ambayo tutatumia, sitaki nitaje hapa kwa sababu hiyo lazima iwake. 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 Njia ya tatu hiyo lazima iwake.
Thank you.
Wangapi wanakubaliana na mimi lazima iwake?
Thank you, thank you.
Njia ya tatu lazima iwake. Asanteni sana, nikienda kuketi mtatuelekeza mahali mtaweka hiyo pesa.
Asante. Bibi, tafadhali elekeza watu, maana wewe ndiye treasurer wetu mkuu. Treasurer wetu mkuu, bibi, tafadhali elekeza watu mahali ambapo watakuwa wanaweka michango yao, tafadhali. Right.